Mara kadhaa Meddie Kagere, mtu ambaye unamzimikia kweli kweli ama unaita pacha wako, hajapata nafasi mara nyingi kucheza, amecheza kwenye mechi hizi za mwisho mwisho. Hilo unalizungumziaje?
KAGERE hata akicheza masaa 10, sie dakika 10, sie mchezo. Bali kocha pia ana mipango yake kumweka KAGERE nje, na siku nyingine atapata nafasi, atakaa paka mpira uishe.
Ukiona kwenye timu yako inacheza na Meddie KAGERE hajapata nafasi, unamuona kwenye bench, unajisikiaje?
Sie vizuri sana, bali kocha yupo vizuri, na pia kocha atamuingiza siku moja na wataiona show. Maanake wengine timu nyingi sana wachezaji wamempania KAGERE, kwa hiyo natumaini hatompania wataijua show.
Baada ya KAGERE kupata nafasi mechi ya kwanza akafunga, hii ulijisikiaje baada ya kuona kwamba KAGERE amepata nafasi na akafunga kwenye mechi ya kwanza?
Kwa nini sasa nisijisikie vizuri? Nimejisikia vizuri na nikakuwa happy. Nikawa happy.
Kuna kipindi KAGERE ilisemekana kwamba anataka aondoke Simba, hajisikii raha kwa Simba na Yanga wakaleta maneno kwamba huenda watamchukua. Kipindi kile wewe ulikuwa unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri manake Yanga ni waongo. Yanga ni wambea. Yanga ni wambea sana. Kwa hiyo wale walileta tu maoni yao midomo domo, kwa hiyo wakasema kwamba KAGERE anaondoka, kumbe lo haondoki.
Kwa mfano KAGERE akiondoka Simba akaenda timu nyingine, utabaki wewe Simba lakini utaendelea kumshabikia KAGERE au utamchukia?
Nitaendelea kumshangilia KAGERE ile timu atakaye kuwepo. Mfano ni Yanga, nitamshabikia yeye peke yake tu basi. Siwashabikia hao wakina Lamini, wakina nani, wameshaondoka, wameshaoza. Namshabikia yeye peke yake na Simba itakuwa bado naipenda kwa moyo wangu.
Kwa hiyo utakuwa unavaa jezi sasa za timu yake hiyo anayo, au utakuwa unavaa jezi gani?
Akienda Yanga sivai jezi hata ng'o.
Utavaa jezi gani zamani utakuwa unamshabikia
Nitavaa jezi ya Simba tu.
au sio?
Hiyo tu basi.
Inaonekana hata shuleni pia una upinzani, walimu na marafiki zako wengi wako Yanga. Hii inakuweka katika hali gani wakati mwingine?
Mimi inaniweka wakati mzuri, lakini nawashauri wahamie Simba.
Kwa nini wahamie Simba?
Yanga kwanza haichezi vizuri, cha kwanza. Cha pili, kuna washabiki wengi sana wa Yanga afu hawajui kucheza mpira. Na kuna washabiki wengi sana wa Simba wanajua kucheza mpira.
Wachezaji.
Kwa hiyo naambia wasiendelee kushabikia Yanga, waje Simba tu. Mimi nawakaribisha kwa moyo wangu.
Bernard Morrison inasemekana kwamba huenda akarudi Yanga kwa sababu mkataba wake una matatizo matatizo. Utajisikiaje Bernard Morrison akirudi Yanga?
Sijisikii vizuri hata akienda timu za nchi za nje huko, lakini bado wachezaji tunao Simba.
Kama wachezaji gani?
Kama kuna Meddie KAGERE, kuna Boko, kuna Mohamed Hussein, kuna Chama, kuna Miquissone, kuna Bugalo, kuna Chris.
Kwa hiyo bado una wachezaji wa kutosha.
Bado tuna wachezaji wa kutosha na wazuri wengi sana tu.
Wale ambao wanamshambulia kwa maneno Mo Dewji, labda anawaibia nini wakati timu anaitengeneza vizuri, nao unawaambiaje na una ujumbe gani kwa Mo Dewji?
Mimi na asiondoke tu Mo Dewji, wala pia asiwe na wasiwasi. Yaani wale watu ujue hao ni Yanga. Hao ni Yanga. Maana hao Yanga sijui hata wakoje, wamezidi sana kutushambulia na hawatoweza siku zote.
Kwa unamshauri nini mwekezaji wenu Mo Dewji?
Mimi namshauri asiondoke, aendelee kuitunza Simba, aendelee kuwa hivi hivi vizuri kama sasa hivi. Aishabikie Simba ili iwe vizuri na ipate nguvu.
Mimi nikushukuru Rakimu, una lipi la kuambia mashabiki nao?
Mimi naambia mashabiki mjitokeze kwa wingi Simba itakapocheza siku yoyote. Muendelee kucheza mpira ili muwe imara na pia muwe vizuri katika kila kitu. Hao Yanga wasituchokoze hao.
Kwa hiyo ubingwa msimu huu kwenu.
Ubingwa msimu huu tushaujua ni wa kwetu. Tutachukua nafasi ya kwanza hata kama sasa hivi tupo nafasi ya pili.
Tutachukua nafasi ya kwanza. Na Yanga tumewapita kwenye misimu yote. Wamechukua makombe mangapi? Sijui wamechukua makombe mangapi? 27. Lakini sisi hapa tumewapita. Tumechukua makombe 29 yale.
21. Kwa hiyo mtafikia 27 na kuwapita, sio?
27 tutafikia na tutapita.
Na kimataifa mmekuwa mkitoka mapema sana licha ya kuwa na vikosi vizuri. Vipi kimataifa msimu huu mtafanya vizuri?
Nani anojua? Kila mtu anajua kwamba tutatoka vizuri Simba na tutaendelea kucheza vizuri.
Msimu ule mlifika robo finali, kwa hiyo msimu huu lazima kufika nusu finali na kwenda finali kabisa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Tutaenda fainali na tutalichukua kombe. Nani atakayetuzuia?
Asante.